أهلا أهلا يا رمضان، أهلا يا شهر القرآن.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamin Abil Qasimi Muhammad. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, kuna jambo ambalo linatatiza jamii katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na jambo hilo ni usiku wa Lailatul Qadr. Kuna baadhi ya watu wanatembea huku na kule kuelezea watu kwamba Lailatul Qadr ni usiku ambao sio ule aliuzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, kwamba Lailatul Qadr ni usiku ambao litakutokea jeneza au nyota ya jaha, nyota hiyo itakumulika mwanga uliokuwa mkubwa, alafu kitu chochote utakachoomba hapo hapo Mwenyezi Mungu anakupa. Stori hizi na maneno haya yametapakaa katika jamii zetu, lakini hebu tuzisome aya za Qur'an na Mwenyezi Mungu anatujibu vipi kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa aina gani, kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku upi na una nini ndani yake na una ubora gani. Katika Suratul Qadr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Tuzisome sote hizi aya na tuzitafsiri hizi aya kwa lugha yetu nzuri nyepesi ya Kiswahili. Tuangalie Mwenyezi Mungu anatujibu vipi na kutuambia Lailatul Qadr ni nini. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika ya sisi tumeishusha hii Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni nini kitakachokujulisha ni nini hiyo Lailatul Qadr? Wama adraka, ni usiku uliokuwa bora kuliko usiku mwingine. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. La ilaha illa Allah. Hakika ya usiku huo wa Lailatul Qadr ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Usiku huo wa Lailatul Qadr malaika wanashuka pamoja na roho ndani yake, wanashuka pamoja kwa idhini ya Mola wao mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinashuka. Kwa nini wanashuka? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Katika huo usiku malaika wanawatakia nyinyi amani na usalama, wanawatakia nyinyi amani iliyokuwa nzito, wanawatakia usalama, wanawatakia nyinyi ambao mmekaa katika huo usiku mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, Lailatul Qadr sio usiku wa nyota ya jaha, kwamba hiyo nyota itakutokea kama mnavyosikia katika jamii na katika sehemu za aina tofauti. Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anasema ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadri ni usiku ambao wanashuka malaika wanawatakieni amani. Ni usiku ambao ukinyanyua mikono ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu, Mwenyezi Mungu mja wako mimi ni dhalili, ana abduka dhalil adhaif, mimi ni mja wako ni dhalili, ni dhaifu, ighfir li dhunubi kullaha bihurmati Muhammad wa ali Muhammad, nisamehe madhambi yangu yote kwa ajili ya Muhammad, nisamehe madhambi yangu kwa ajili ya maimamu natawassal kwao, nisamehe madhambi yangu kwa ajili ya Mtume Muhammad natawassal kwake, nisamehe madhambi yangu. Mwenyezi Mungu usiku huo anakujibu dua yako. Mwenyezi Mungu usiku huo hakuachi hivi hivi.
Ni usiku ambao chochote utakachoomba Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Watukufu wa Islam, usiku wa Lailatul Qadr ndio huu Mwenyezi Mungu alivyotujibu katika Suratul Qadr. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
أهلا أهلا يا رمضان،